Wamiliki wa hoteli ya Breeze Point huko Malindi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa usiojulikana ulianzaje kuchoma hoteli yao jana usiku mwendo wa saa 1:30. Ilikuwa ni juhudi za wakazi wa eneo hilo kuzima moto ambao ulikuwa umesambaa hadi kwenye paa, kwa sababu wazima moto katika eneo hilo walichukua muda mrefu kufika eneo la mkasa.
Moto wenyewe ulianzia kule juu ya puli kule, zile puli za juu kule ndo moto ulianzia. Niliushuhudia kule Makuti, ndo ulianza huko moto ukasambaa, ukaruka kule kwingine, kule pale pa Marumu ndo ukaruka huko kwingine, ndo tukasaidiana hivyo tukamwaga mwaga maji fresh, kama vipi moto kazimika. Kuna kuwa na mtu yote ameumia, sote tulikuwa safe na moto tuliuzima vizuri.
Tumeshtuka yani kucheki hivi kuna moto yani. Ikabidi tuwalete machizi wenzetu hapa vijana wa mtaani, tukashirikiana together tukauzima moto, au sio? Fire bana haijafika bana, twashangaa hizi mafire mpaka sasa hivi tusaidia na nini yani, au vipi? Hatuelewi yani.
Kaunti ya Kilifi. Whenever tukiwa na kisa kama hiki cha moto, iwe ni mimi hata wengine, unakuta kuna ile delay. Unapiga simu, si gari ya kaunti hakuna, ikija haina maji, unaona? Ama kupata msaada pia kutoka airport pia ile nani hakuna. So by the time tumemaliza, gari ya kaunti ndo inakuja, na ilivyofika pia unakuta pia haina maji. So yani ni kitu ambacho kinatia uchungu kwa sababu kaunti haiko tayari kutusaidia wakati wowote kukiwa kuna moto.